Habari za wakati huu na karibu katika MshikemshikeViwanjani usiku wa leo. Utakuwa uko nami Moses Mohamed mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na moja kwa moja tuanze na taarifa kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans. Ndege iliyotolewa na serikali kwa ajili ya kubeba wachezaji na mashabiki wa klabu ya Yanga Sports Club kuelekea Algeria kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger inatarajiwa kuondoka kesho na kurejea nchini Juni 4. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema msafara huo utaongozwa na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Balozi Pindi Chana, ambapo watakaoenda watapaswa kujigharamia malazi, chakula wakiwa huko ugenini Algeria.
Itaondoka hapa kesho tukijaliwa saa 5 inakwenda Algeria kwenda kuwakabili USM Alger. Tunataka Yanga waende wakapindue meza na inshallah watapindua. Kumbe Yanga wako wengi humu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi yake, ndege ipo tayari, tunakwenda na ndege kubwa kabisa. Mheshimiwa Rais ametekeleza ahadi yake, tuwaombee wasafiri salama kesho, Yanga waende Algeria wakafanye vizuri pambano lao dhidi ya USM Alger, wapate matokeo, tukamilishe historia yetu ya kuwa mabingwa wapya wa kombe la shirikisho.
Ni msemaji mkuu wa serikali huyo Gerson Msigwa akitoa ufafanuzi kuhusiana na safari ya kesho na utayari wa ndege kubwa ambayo ilitolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwachukua Yanga pamoja na mashabiki watakaoambatana nao kwenye mchezo huo wa mkondo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 3 ya mwezi wa Juni mwaka 2023. Mashabiki wa Yanga wana matumaini makubwa kuwa timu yao itapata ushindi katika mchezo wa ugenini dhidi ya USM Alger na kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kwa kuwa wana kikosi bora chenye uwezo wa kushinda nyumbani na ugenini.
Sisi kama Yanga African hatuna chochote cha kupoteza bali kupindua meza. Ni hali ya hewa ilisababisha mchezo kuwa mbaya, lakini sasa hivi tushajipanga, tuko vizuri, tunaenda kuvunja rekodi sasa ambayo tulisema awali kama tunaenda kuvunja rekodi, ndio inaenda kuvunjika sasa hivi, kwa sababu tumeweza kuangalia Kongo tulifanya nini nje ndani, ndio tunachofanya kufanya kwao hali ya ni makosa madogo ambayo yalifanyika, na natumaini kila kitu kitakuwa iko sawa na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Watanzania wategemee ushindi mkubwa, tuwe pamoja kwa sababu jambo la kitaifa, tushikane pamoja tuweze kusapoti Yanga yetu iweze kusonga mbele zaidi.
Tumejifunza kutokana na makosa, lakini pili itakuwepo mazingira yatakuwa mazuri rafiki ambayo yanaruhusu kimpira. Nadhani wote sisi ni wana michezo. Unapocheza soka katika hali ya aina ile, mvua inakuwa rabsha rabsha nyingi, unakuwa hauna uhuru mchezaji vizuri wa kufanya vizuri. Japokuwa na wenzetu walicheza katika hali hiyo hiyo, lakini matokeo hayakuwa rafiki upande wetu.
Kama wao wametufunga hapa na sisi tuna uhakika tutakwenda kuwafunga kwao. Hiyo inawezekana kwa sababu sisi sio kama wale jamaa wale, nashindwa kusema kwa sababu ya utu uzima ambao, lakini acha niseme wale wenzetu wanaosema wanakufaga kiume, sisi tunakwenda kupambana kiume, sio kufa kiume. Tunaenda kupambana kiume.
Wao washajiamini kwamba sisi ametufunga nyumbani goli 2-1, lakini sisi hatujakata tamaa bado. Kama binadamu kule tunaenda kupambana kiaina yoyote, lazima tushinde, kwa sababu kama wao wameshinda kwetu sisi na lazima tushinde, kwa sababu sisi Yanga tuna historia nyingi sana za kushinda nje, kuleta kombe ndani.
Tunakwenda kupambana, hatuendi kule kuangalia kombe limesimamaje. Yaani pale itakapoingia kombe tunaleta historia, tunarudisha historia ile kwamba tulisha kuchukua Afrika Mashariki zaidi ya mara tatu, tukitoa nje tukileta hapa. Wenzetu walitoa hapa walipeleka kule. Sisi tulitoa kule tunaleta hapa, na tutakwenda kuchukua kombe la shirikisho Algeria tutaleta Tanzania.
Dakika 90 za mwanzo zimepita, tunakwenda kuzicheza dakika 90 zingine. Unajua Yanga hii ikiwa nyumbani, yani ipo kama ugenini, na ikiwa ugenini ndio ipo nyumbani zaidi. Najua wachezaji wenyewe kwanza wanajielewa, viongozi wanajielewa, mashabiki wanajielewa. Kwa maana hiyo uongozi umejipanga vya kutosha kwa mechi ya marudiano. Najua watu wengi sana walikuwa wanamzungumzia Aziz Ki. Aziz Ki ni mtu mwingine katika football of Tanzania.
Ninavyojua Yanga haijawahi kufeli mara mbili hata siku moja. Yanga haifeli mara mbili. Kwa sisi tunavyojua kwa jinsi kocha wetu alivyokuwa Nabi kwa mifumo yake na jinsi kuitengeneza. Tunavyojua mechi ya marudiano sisi Mungu atatujalia inshallah na tutashinda. Kwa sababu wale wapo kuja kushinda hapa kuna vitu vingi vimefanyika ambavyo viko nje ya uwanja, hatuwezi kuvizungumzia. Lakini tunajua Mwenyezi Mungu atatujalia. Na ujue kaida ya Yanga inapokuwa nje ya uwanja, nje ya Tanzania, inakuwa kama iko Tanzania.
Mashabiki wa Yanga mjini Bukoba wamesema hawana hofu na timu yao kupata ushindi katika mchezo wa marejeano dhidi ya USM Alger katika mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa hiyo Juni 3 mwaka huu huko Algeria.
Bado nafasi ya Yanga kwenda au kufanya vizuri katika mchezo ujao ipo, kwa sababu wameshatuaminisha kupitia michezo mbalimbali, hasa wanapokuwa ugenini. Walicheza mchezo ule wa kufuzu kuingia hatua ya makundi dhidi ya Monastir, waliweza kushinda wakiwa ugenini na wakafuzu kuingia hatua ya makundi. Lakini pia wajuzi hapo wameenda South Africa, walichokifanya mmekiona. Lakini ninachowasihi Yanga, kilichowaua hapa ni kujiamini kupitiliza. Wanapokwenda kule wajue kuwa wale jamaa pia ni wazuri kwenye counter attack.
Kule tunaenda kupindua meza. Goli tatu zinawahusu kabisa. Sema Jumapili kilichotuharibia ni kwa sababu mvua ilikuwa nyingi na uwanja haukuwa rafiki. Alafu isitoshe na wachezaji hawakuwa vizuri, ukiangalia sehemu ya katikati kama pale upande wa Aziz Ki haukuwa vizuri.
Tunaenda kupindua meza kulingana na kikosi chetu, kulingana na muonekano wa kocha na mbinu yake, tunaenda kupindua meza. Najua tukienda kule mazingira yalikuwa tofauti, na kadiri ninavyomuona kocha wetu anahimili sana michezo ya nje, anajua kuicheza, kuilinda na kujilinda zaidi na kupata matokeo.
Uongozi wa klabu ya Simba umesema umedhamiria kuboresha timu zao za vijana, ambapo hii leo wamemtangaza kocha Suleiman Matola kuwa kocha mkuu wa timu hizo pamoja na meneja wa timu wakubwa Patrick Rweyemamu ambaye naye anakwenda kuongeza nguvu kwenye timu za vijana kama mkuu wa programu za vijana. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Iman Kajula amesema lengo la kuongeza nguvu kwenye soka la vijana ni kuhakikisha wanapata vipaji vipya na timu imara ambayo itaweza kuzalisha wachezaji wengi kama walivyoweza kufanya katika kipindi cha miaka ya nyuma kwenye programu zilizosimamiwa na wawili hao.
Tumeona ni muhimu sana kutoa tangazo maalum kabisa lenye kwenda kuboresha programu zetu za soka la vijana. Ya kwanza ni kumtangaza rasmi mkuu wa programu zetu za soka la vijana ya Simba. Huu ni Patrick Rweyemamu. Patrick kwa kifupi kabisa, yeye na Matola walihusika sana kwenye kutengeneza programu za vijana zilizopita. Then wa pili ambaye sio mgeni kwenu machoni kwenu, ambaye ni Suleiman Matola, ni kocha ambaye sisi wanasimba na wanasimba wote duniani na Tanzania tunamheshimu sana, kwa sababu Suleiman Matola amecheza ndani ya Simba. Suleiman Matola alishirikiana kwa karibu sana na Patrick kwenye kutengeneza timu zetu za vijana. Ni mwalimu mzoefu, lakini uzoefu peke yake hautoshi. Ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tunaona hizi ni programu muhimu, tukaona kabisa kwamba hakuna mtu bora sana kumfanya kuwa kocha mkuu wa timu za vijana kama mwalimu Suleiman Matola. Na ningependa hapa nizungumzie kocha mkuu, kwa Kiingereza wanaita head coach, right? Kwa ina maana yeye chini yake program zote za under 17 na under 20 kwenye upande wa ukocha zitakuwa chini ya mwalimu Suleiman Matola.
Kwa upande wa wateule hao, Suleiman Matola na Patrick Rweyemamu wenyewe wamesema mpira hauwezi kuendelea bila ya kuwa na uwekezaji kwenye timu za vijana, na safari hii wameahidi kufanya vizuri zaidi katika kuibua vipaji vya vijana kwa kuwa uwekezaji umefanyika ndani ya Simba.
Kifupi ni kwamba mpira hauwezi kuendelea bila kuwa na uwekezaji hasa katika sekta ya vijana. Mpira unaanzia kwenye vijana na mwisho unakuja kuwa kwenye senior team. Sisi kama Simba tulishawahi kufanya hii kazi na tuliweza kufanikiwa na matunda yake yanajulikana. Nadhani CEO ametoa mfano wa wachezaji wawili, lakini nadhani mbele ya safari siku moja mbili zijazo tutatoa reference ya wachezaji ambao tuliweza kuwa groom kuanzia mwaka 2008 mpaka 2015, ni takriban wachezaji 250. Tunaamini kwamba hakuna klabu yoyote Tanzania mpaka katika Premier League mpaka kwenye madaraja ya chini ambayo hayajawahi kuwa na mchezaji ambaye amepita kwenye youth development ya Simba.
Mi kikubwa kwanza nipongeze bodi na uongozi kwa kuweza kuliona hili, kwa sababu kiukweli ni jambo muhimu na kwa kuweza kutukabidhi sisi. Kwetu sisi kama alivyoongea Patrick manager, so jambo geni kwetu, tulishalifanya na tukafanikiwa sana. Kwa hiyo nafikiri na sasa hivi kwa sababu limekuja kwa nguvu nzuri na uwezo mkubwa, nafikiri tutalifanya kwa ubora zaidi kuliko kipindi kilichopita. Kwa hiyo tuna imani tutazalisha vitu vizuri zaidi kuliko vile ambavyo tuliwahi kuzalisha kipindi cha nyuma. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niwashukuru sana. Kwetu sisi imebaki ni utendaji, sisi ni walimu. Sitaiangusha bodi, sitaangusha wapenzi wa Simba, nitahakikisha nafanya kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji mimi nifanye katika hii youth development.
Jeshi la polisi mkoani Morogoro limeipongeza Azam Media Limited kutokana na kazi kubwa wanayoifanya ya kuinua mchezo wa masumbwi hapa nchini pamoja na ushirikiano wanaoendelea kumpatia bondia Twaha Kiduku. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama ametoa pongezi hizo mara baada ya kukabidhiwa cheti cha shukrani kutoka kwa bondia Twaha Kiduku, ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango uliotolewa na jeshi hilo katika pambano lake lililopita.
Ni wapongeze wadhamini wako Azam, wamekutangaza vizuri na wameendelea kukua wanakutangaza vizuri kwenye vyombo vyao vya habari, na kimsingi promotion yao haijafeli, imefanikiwa, imefanikisha hiki ambacho tunakisherehekea leo. Kwa hiyo endelea kushirikiana nao vizuri na waendelee kutusupport pale tunapokuwa tunataka kufanya jambo letu kama hili, wasituchoke, watusaidie, na mwisho wa siku naamini tutakuwa tunafanya vizuri na wenyewe hatutawatangaza vibaya, hatutawaangusha kwa maana hiyo. Mimi ni kuombe uendelee kufanya mazoezi kwa sababu bado sisi tunakutegemea kwa Morogoro yetu hapa. Wewe ni icon, wewe ndio nembo yetu, ndio unaotuwakilisha Morogoro, unawakilisha taifa, lakini tukianza kuja kimikoa mikoa sasa tunajihesabu Morogoro kwamba tuna mwakilishi mzuri.
Kikubwa zaidi ni kuja kuleta shukrani kwa kiongozi wangu RPC wangu Alex Mkama kwa support kubwa ambayo alionyesha katika game yangu iliyopita na support kubwa ambayo amenipa, na pia zaidi naishukuru sana kampuni yangu ya Azam kwa sapoti wanayonipa, na najivunia kuwa balozi wa Azam kwa sababu ndio kampuni bora hapa Afrika. Naamini hivyo, na hata leo RPC wangu Alex Mkama amethibitisha hilo kwa Azam kama Azam, pia kwa sapoti kubwa amechangia Twaha Kiduku kwa hapa.
Meneja wa bondia Twaha Kiduku Ibrahim Nyange ametangaza kuwa bondia wake anatarajia kupanda ulingoni Julai 29 mwaka huu huko jijini Mwanza, ambapo kwa sasa tayari Twaha Kiduku ameanza kambi kujiandaa na pambano hilo.
Watanzania najua wana hamu ya kumuona Twaha tena ulingoni. Twaha atapanda ulingoni tarehe 29 mwezi wa 7. Pambano litakuwa Mwanza. Kuna bondia atatangazwa siku sio nyingi. Kwa hiyo mzee wa shosho muda wote kuanzia hivi sasa anaingia kambini, anaanza tena mazoezi. Baada ya kufanya vizuri katika pambano lililopita, nadhani hili lingine litakuwa zuri zaidi kwa sababu kuna vitu vipya sana. Hata juzi kati nilipita mazoezini pale nikamkuta teacher, yani tuseme amevunja kabati, ametoa vitu vya sandukuni. Mwalimu Ilanda amevunja kabati. Kuna vitu vipi ambavyo sijawahi kuviona. Mwalimu amekasirika nadhani, na bondia naye amekasirika. Sasa huo mlipuko sijui mlipuko gani utakaokuja. Tarehe 29 mwezi wa 7 kuna mlipuko.
Tuko katika maandalizi mazuri, maandalizi ya pambano litakalofanyika Mwanza tarehe 29 mwezi wa 7. Na waahidi wa Tanzania kwamba wasiwe na hofu. Hivi sasa kuna vitu vipya tunavitengeneza kupitia bondia wetu Twaha Kiduku. Japo Watanzania wengi wana hamu ya kuona nini Twaha Kiduku anapiga knockout. Sasa Watanzania wategemee hivi sasa tunaandaa vile vitu ambavyo vya knockout ili kuwafurahisha Watanzania wetu.
Huu ni MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Moses Mohamed. Karibu tuendelee na MshikemshikeViwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Bingwa wa WBA Asia Abdul Ubaya anatarajia kurejea ulingoni Julai 29 mwaka huu dhidi ya Ivan Somba wa Uganda, wakati Emmanuel Shija anatarajiwa kupanda ulingoni dhidi ya Yusuf Fundi katika pambano la ubingwa wa WBC Muay Thai katika pambano ambalo limepewa jina la Bongo Fight Championship ambalo litafanyika katika ukumbi wa Superdome Masaki.
Mpinzani wangu nimemsikia kwa jina, namwambia tu kikubwa afanye sana mazoezi ili tu aje kuonyesha upinzani, asije kuonyesha unyonge. Sitaki bondia awe mnyonge, nataka awe mpinzani ambaye mwenye kuonyesha upinzani, mradi fighting iwe nzuri na mashabiki wapate kuiona. Mashabiki zangu ninachowaambia, siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 waje kwa wingi sana kuja kuniona jinsi tunavyocheza ngumi, maana mechi yangu ya Thailand hawajaweza kuiona.
Wenye simu kubwa ndio wataiona, maana wengine hawezi kuiona. Kwa hiyo napenda Watanzania waje kwa wingi, waje kuiangalia mechi, waje kuona jinsi tunavyocheza na tunavyopata ushindi.
Maandalizi ya kickbox yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko ya box, kwa sababu box unajua unatumia mikono tu. Kwenye kickbox kama hii full Muay Thai kunakuwa kuna elbow, kunakuwa kuna vifuti ambaye hii wanaita kiwiko, alafu kuna vifuti, kuna mateke, kuna punch ambaye ni ngumi zenyewe. Kwa hiyo inabidi kuwa tayari kisaikolojia ili kwenda kufanya kazi ni ngumu tofauti na kufanya kwenye box. Sababu ile usipokuwa makini wewe refa unaweza kupigwa teke la shingo ama kupata chochote. Kwa hiyo kwenye kickbox tunajitahidi kujiandaa zaidi kuliko ni ya box.
Sasa hivi ni nafasi nzuri na ni fursa kubwa kwa wanamichezo, wakiitumia watafanya makubwa na watafanikiwa, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo usipotengeneza maisha katika umri wako au katika wakati wako, basi maana yake maisha yako yameshaharibika. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwa wanamichezo, wakitumia vizuri watafanikiwa. Mchezo unapokuwa katika ubora na mnapokuwa katika viwango vizuri, lazima mtashinda sehemu nzuri. Kama mfano hata huyu ambaye ameandaa mechi, yeye ndio anashinda ubingwa wake wa dunia yeye ni mara pili baada ya ubingwa wa dunia na bingwa kutoka India, yeye tucheza naye Diamond. Kwa hiyo mchezo unakuwa na thamani na wewe unapokuwa katika kiwango kizuri, hata wawekezaji au masponsa wanaweka katika sehemu nzuri.
Timu ya Tanzania Prisons imeendelea na maandalizi ya michezo yake miwili ya mwisho ya ligi kuu ya soka hapa nchini Tanzania bara watakayocheza dhidi ya KMC pamoja na Yanga, ambapo kwa sasa wameendelea kucheza michezo ya kirafiki ili kujiweka sawa na michezo hiyo ya kumalizia msimu huu. Mwenzetu Kakuru Msimu anakuja na taarifa zaidi.
Na haya ni maandalizi ya safari kuelekea wilayani Kyela, ambapo kikosi hiki cha Tanzania Prisons kinakwenda kule kufanya mchezo ya kirafiki dhidi ya Kyela Combine. Lakini kulingana na mwalimu Balesi, haya ni maandalizi tu ya kikosi hiki kujiweka sawa kuelekea michezo yake miwili iliyosalia ligi kuu, ambayo ni kati ya KMC pamoja na Dar es Salaam Young African, mabingwa wa ligi kuu ya msimu huu.
Tanzania Prison tuna mechi muhimu na mechi ambayo tunahitaji washabiki wengi wajitokeze kuisherehekea timu yao na kuona wanaisapoti kwa namna gani ili tuweze kuibuka na matokeo. Tuna imani kiu hii wengi walikuwa nayo kuona Tanzania Prison anapata matokeo mazuri. Kwa hivyo na imani kuwa ujio wao ina maana watawafanya hata wachezaji, sisi wenyewe itatupa nguvu zaidi pia support klabu yetu.
Nimefanya mahojiano na baadhi ya wachezaji wa Tanzania Prisons wa Jelajela hawa. Kila mmoja anayo shauku na matumaini ya kufanya vizuri kwa michezo miwili iliyosalia ya ligi kuu ya NBC.
Kwanza toka mwalimu amekuja, nadhani mashabiki wenyewe ni mashahidi, mmeona timu yetu imekuwa na mwendelezo gani. Alafu hizi mechi za kirafiki zinatufanya tuendelee kuwa na rhythm nzuri ya ligi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukiendelea kuzicheza hizi mechi za kirafiki.
Mashabiki watarajie mazuri kwa sababu tuliwaahidi tangu mwanzo wa msimu kufanya vizuri. Ikitokea kufanya vibaya ni bahati mbaya, lakini sisi kama wachezaji nafikiri lengo letu ni kufanya vizuri zaidi. Hata kwenye hii michezo miwili iliyosalia nafikiri tutafanya vizuri. Mashabiki wapokee hilo.
Kwa mechi tunaenda kucheza na KMC ndio ambayo naiona ni mechi moja ambayo itakuwa ni ngumu kuliko hata mechi tunaenda kucheza inayofuata na Yanga, kwa sababu ukiweza kuangalia Yanga wa saizi wameshachukua ubingwa, wana timu nzuri, wana wachezaji wengi, kwa wanaweza kubadilisha kikosi, lakini wenyewe wanachohitaji sana ni heshima, tofauti na KMC ambao wanatafuta nafasi.
Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya klabu ya Pamba FC Allen Albahi amekabidhi ripoti ya kocha wa timu hiyo Yusuf Chipo kwa katibu mkuu wa klabu hiyo Johnson James, ambaye licha ya kuweka wazi kuwa wana nia ya kuendelea na kocha huyo, lakini pia watafanyia kazi ripoti waliokabidhiwa ili waweze kufanya vizuri zaidi msimu ujao.
Ni kwamba nimepokea ripoti kutoka kwa mwalimu wa timu ya Pamba, Mwalimu Chipo. Katika salamu zake kwenu na kwa washabiki amewashukuru sana. Mwalimu Chipo ameweza kucheza michezo 14 za ligi, ameweza kushinda michezo 10, ametoka michezo 4 sare, na ameweza kucheza michezo miwili ya playoff. Mwalimu amependekeza yale ambayo yanatakiwa katika msimu wa 23-24. Amependekeza wachezaji wa kuachwa, amependekeza wachezaji ambao wataongezeka katika timu hii na watakaobaki.
Tutatumia hii ripoti ya kocha kama silaha kuhakikisha kwamba vile alivyotushauri humu kupata zaidi ya wiki 8 za pre-season tunalikamilisha kama management, lakini pia kupata wachezaji bora kulingana na kile ambacho anaamini kitamsaidia kuelekea msimu ujao. Lakini nichukue fursa hii kwamba tunaendelea na kuambia kwamba tunaendelea na jitihada Kuhakikisha kwamba Mwalimu Chipo anasalia katika mikono ya klabu ya Pamba.
Maandalizi ya mashindano ya kitaifa ya UMITASHUMTA ambayo yanafanyika mkoani Tabora kwa mwaka huu, kwa mwaka wa pili mfululizo sasa, yamekamilika, huku baadhi ya timu za mikoa mbalimbali zikitajwa kuanza rasmi kuwasili mkoani Tabora tangu mwishoni mwa mwezi huu wa Mei mpaka pale Juni 2 ambako mashindano yanatarajiwa kuanza. Juma Kapipi anakuja na taarifa zaidi.
Kwa mwaka wa pili sasa mfululizo, mkoa wa Tabora umeendelea kuwa mwenyeji wa mashindano hayo. Kaimu mkurugenzi section ya elimu ya watu wazima na michezo kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, George Bigima, anasema maandalizi yamekamilika na kilichosalia sasa ni timu za mikoa kuwasili mkoa wa Tabora.
Kazi kubwa ambayo sasa hivi inafanyika na waratibu wa kila mchezo ni kuhakikisha kwamba viwanja vinakuwa na alama zinazostahili, lakini pia na kurekebisha maeneo mbalimbali yenye kasoro ndogo ndogo. Lakini kazi kubwa kabisa imekwisha kufanyika chini ya usimamizi wa mkoa wa Tabora kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu itakayotosheleza michezo yetu yote kufanyika katika viwanja hivi vya Tabora wavulana na Tabora wasichana. Mashindano ya mwaka huu tunatarajia kuwa na timu kutoka katika mikoa yote ya Tanzania bara na kutakuwa na uwakilishi wa timu kutoka Zanzibar ambapo wao watatuwakilisha wakiwa kama kanda, kwa maana ya kanda ya Unguja na kanda ya Pemba.
Kwa mujibu wa George Bigima, michezo itakayoshindaniwa ni 12.
Na michezo hiyo inajumuisha soka. Tunapoanza na UMITASHUMTA na UMISETA kuna soka ya aina tatu, kwa maana wavulana, wasichana, lakini tuna soka maalum inayohusisha wachezaji viziwi. Kwa hiyo hiyo, lakini kwenye tuna handball, tuna wavu, tuna basketball.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Ulikuwa ni wasaa bora sana kuwa nawe katika MshikemshikeViwanjani hii leo, na hii ndio tamati ya MshikemshikeViwanjani Jumatano ya leo. Tukutane tena kesho panapo majaliwa.